Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la Kafu TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Mwanamichezo na mdau wa soka, karibu tena katika chaneli yetu ya Semaji la Kafu TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho tayari kimeweza kufanya sajili za wachezaji mbalimbali wenye uwezo mkubwa na watakaoweza kuja kuisaidia klabu hiyo katika mafanikio ama katika michuano ambayo kikosi hicho kinashiriki. Wachezaji walioweza kusajiliwa na klabu ya Simba ni kama Paome Jobe, lakini pia Fredi Michael yupo, Ladack Chasambi yupo, mchezaji Karabaka kutokea JKU huko visiwani Zanzibar. Na kikosi cha Simba kimeweza kutajwa kuwa ni kikosi ambacho kina gharama katika bara la Afrika katika dirisha hili dogo la usajili ambacho kikosi hicho kimeweza kufanya sajili za wachezaji mbalimbali na wale waliokuwepo pia wameweza kuwekwa katika orodha ya kikosi ambacho ni bora kabisa barani Afrika. Kikosi cha Simba kinaundwa na wachezaji kama Aishi Manula ambaye ni golikipa akianza pale golini kabisa, beki nambari 2 akiwa ni Shomari Kapombe, beki wa kushoto ama beki nambari 3 akiwa ni Mohamed Hussein, na mabeki wakati akiwa ni Che Malone pamoja na Henock Inonga. Lakini katika safu ya ushambuliaji, katika safu ya winga yupo Kibu Dennis, yupo na Onana, lakini pia katika safu ya viungo tunamuona pale midfield teacher Fabrice Ngoma pamoja na Putin ama Sadio Kanouté. Lakini pia katika eneo la mbele la washambuliaji yupo Paoma Jobe pamoja na Fredi Michael. Kikosi hiki ni kikosi kipya ambacho kimeweza kuweza kutajwa kuwa ni kikosi ghali Afrika nzima na kimeweza kuwekwa kwenye orodha ya vikosi bora kabisa barani Afrika ambavyo vitakuja kuwa tishio katika siku za mbeleni, hasa katika michuano mbalimbali ya kimataifa, lakini pia na michuano ya ndani ya NBC na michuano mingine ambayo kikosi hicho cha Simba Sports Club kinashiriki. Kikosi hicho kwa sasa kipo chini ya kocha Benchika ambaye anaendelea kukifua na kuweza kufanya mabadiliko mbalimbali na ili kiweze kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ambayo kikosi hicho kitaweza kushiriki. Na kocha Benchika amesema kuwa atahakikisha Simba inakuwa timu kubwa katika bara la Afrika na kuweza kujulikana kabisa na ulimwengu kwa ujumla kutokana na sajili aliyoweza kuzifanya, na uongozi wake umeweza kumsaidia kabisa kufanya sajili ambazo ni za wachezaji wenye ubora mkubwa watakaoweza kuongeza nguvu katika kikosi hicho na kuweza kufanya makubwa katika michuano mbalimbali. Ni nini maoni yako mwanamichezo juu ya kikosi hiki cha Simba Sports Club ambacho kimeweza kutajwa kuwa ni kikosi cha gharama ama kikosi ghali kabisa katika bara la Afrika au ukilinganisha na vikosi vingine kama kikosi cha Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Wydad Athletic Club pamoja na Raja Casablanca? Simba naye ameweza kuingia katika orodha ya vikosi bora barani Afrika na tutegemee makubwa kutoka katika kikosi hicho, lakini pia ategemee mazuri kwa kocha Benchika ambaye anaendelea kukifua kikosi hicho ili kiweze kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ambayo kikosi hicho kinashiriki. Ndugu mwana michezo na mdau wa soka, usisahau kubonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye bado hujawa na familia wetu, ili uendelee kupata taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku. Lakini pia usisahau kulike, kushare na kukomenti na kutoa maoni yako hapo, ili tuweze kuona ndugu yetu ama mtazamaji wetu wa Semaji la Kafu TV unazungumziaje habari zetu za kimichezo pamoja na burudani, lakini pia tukidili kabisa na kikosi cha Simba Sports Club ambacho ni kikosi chenye uwezo mkubwa, chenye gharama, kitakachoweza kufanya makubwa kabisa katika michuano ya kimataifa, lakini pia na michuano ya ndani. Asante kwa muda wako na utazamaji wako katika chaneli yetu ya Semaji la Kafu TV.